Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mpendwa wangu msikilizaji wa Ushindi FM Radio. Jina langu ni Pastor Yohana Msigala wa Mount Horeb International Christian Center. Na siku ya leo msikilizaji, lipo neno kutoka kwa Bwana litakalobadilisha maisha yako, litakalokutoa mahali ulipo na kukupeleka sehemu nyingine. Maana hayo ndio mapenzi ya Mungu, kwamba napolituma neno hulituma ili kwamba liweze kuwaondoa watu wake katika maangamizo yao. Kumbuka msikilizaji wangu, ndani ya neno yupo Mungu mwenyewe. Ndani ya neno ipo nguvu ya kuumba. Ndani ya neno ipo nguvu ya kurejesha. Ndani ya neno la Mungu ipo nguvu ya ufufuo. Na siku ya leo msikilizaji, tarajia kukutana na nguvu ya Mungu inayoweza kufungua maisha yako. Msikilizaji, ni kile kitabu cha Ezekiel sura yake ni ya 37 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Mstari ule wa 7, Biblia inasemaje? Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu na tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabiria upepo, mwanadamu, kauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, wapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Na ule mstari wa 10, basi nikatabiri kama nilivyoamriwa, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa. Msikilizaji wangu, ujumbe wa siku ya leo ni kurejea mahali pako. Tunaposoma kitabu cha Ezekieli, msikilizaji, tunaona kwamba Mungu wa mbinguni akiwa na Ezekieli katika taifa la Babeli, Biblia inasema wazi kwamba Mungu wa mbinguni aliye Roho alimtokea Ezekieli katika Roho Mtakatifu. Kumbuka Ezekieli wakati huo hakuwa katika nchi yake ya Uyahudi, alikuwa katika nchi ya utumwani, kwa kuwa Wayahudi walichukuliwa kwenda utumwani kama adhabu ya matendo yao mabaya, kama adhabu ya dhambi na machukizo walioyafanya mbele za Mungu. Biblia inasema wazi kwamba Wayahudi walipokuwa utumwani walivunjika moyo. Kumbuka Israeli, hususan Yerusalemu, ndipo kilipokuwa kitovu cha ibada kwa Israeli na kwa dunia nzima. Na ndio maana ukisoma katika neno la Mungu, wakati Danieli yupo katika nchi ya Babeli, alifungua madirisha yake wakati anaomba, madirisha yalielekea Yerusalemu. Kwa nini alielekea kule? Yalielekea mahali ambapo yupo Mungu awezaye kuokoa. Msikilizaji wangu, Biblia inasema kwamba walipochukuliwa kwenda Babeli, unaposoma kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 137, bila shaka msikilizaji, unaweza ukaona hali halisi waliokuwa nao hawa wapendwa, hawa Wayahudi waliomjua Mungu, halafu baadaye wakabadilika, hali halisi waliokuwa nayo walipokuwa Babeli. Biblia inasemaje? Wakiwa Babeli, hali yao ya kiroho ilikuwaje? Neno la Mungu linasema kwamba kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia tulipokumbuka Sayuni, katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, maana huko walituchukua mateka. Msikilizaji wangu, tunapata hapa picha ya wana wa Israeli.
Picha ya kanisa la Mungu hili lilipokuwa katika taifa la Babeli, lipo katika nchi ya giza, lipo katika nchi ya miungu, lipo katika nchi ya utumwa. Taka nikwambia rafiki yangu, hakuna kitu kibaya kama utumwa wa kiroho. Hakuna kitu kibaya kama kufungwa kiroho. Msikilizaji wangu, ni raiti kabisa ungefungwa magereza ya kawaida, maana hayo kuna siku utatoka, lakini kifungo cha kiroho ni kibaya kuliko vifungo vyovyote. Taifa la Israeli lilifungwa kwa jinsi ya mwili, lilipata mateso kwa jinsi ya mwili, lakini Mungu mbinguni, yule aliyechagua taifa la Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, alipotazama watu wake, akalichungulia taifa lake, watu wakaona wamekata tamaa, wamevunjika moyo, wameacha ibada. Kumbuka msikilizaji, Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi aliabudiwa katika Yerusalemu, hususan kwenye lile hekalu lililojengwa na mtumishi wa Mungu Suleimani. Na Mungu alimwambia Ibrahimu, nchi hii nitakupa wewe pamoja na uzao wako milele na milele. Hasa wakati wamechukuliwa kutolewa kwenye uwepo wa Mungu na kwenda kwenye taifa la giza, Biblia inasema kwamba walikata tamaa, wakaacha ibada, wakavunjika moyo, matumaini ya kurejea kwa nchi yao yalifutika kabisa. Kumbuka ni jeshi kubwa, ni taifa zima lenye wanawake na wanaume. Msikilizaji wangu, Mungu aliye roho alipowatazama akaona watu hawa ndani yao hakuna uzima, akaona watu hawa wameharibika nafsi zao. Msikilizaji wangu, neno linasemaje? Ezekiel anasema kwamba nalikuwa katika roho. Ningependa uweze kuelewa jambo moja. Ezekiel anasema nalikuwa katika roho, mkono wa Bwana ukanigusa, na Bwana akanichukua katika roho akanipeleka kwenye bonde. Rafiki yangu sikiliza, Ezekiel ni miongoni mwa watumishi wa Mungu waliochukuliwa kutoka katika nchi ya Israeli, akiwepo Danieli. Watu hawa walichukuliwa wakiwa na Mungu, wakaenda Babeli wakiwa na Mungu wao, na ndio maana miongoni mwa manabii waliofanya kazi ya Mungu katika taifa la Babeli wakati wa utumwa alikuwepo Ezekiel pamoja na Danieli. Na ndio maana unaposoma sura 37 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Msikilizaji wangu, nini maana ya mkono wa Bwana kuwa katika maisha yako? Nini maana ya mkono wa Bwana kuwa katika maisha ya mtumishi wa Mungu? Maana yake ni kwamba uwepo wa Bwana ulikuwa juu ya Ezekieli. Uwepo wa Bwana, rafiki yangu, ni wa muhimu sana katika maisha yako. Uwepo wa Bwana utakufanya umfahamu Mungu, utakufanya ujue mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Uwepo wa Bwana utakufanya umtumikie Mungu katika roho na kweli. Uwepo wa Bwana utakufanya uishi maisha ya roho. Msikilizaji wangu, Biblia inasema kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, Bwana kanichukua katika roho. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna siri kubwa pale. Kumbuka Mungu wetu ni roho, na Biblia inasema kwamba Mungu anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Maana yake ni nini? Ibada ya mwanadamu inatoka ndani ya roho yake. Maanake roho ya kwako iungane pamoja na roho wa Bwana, hapo ndipo ibada inapoweza kufanyika. Na ndio maana Yesu akasema saa inakuja na sasa ipo, ambayo waabudu halisi imewapasa kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Biblia inasemaje? Inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, Bwana kanichukua katika roho. Rafiki yangu sikiliza, ukitaka umsikie Bwana lazima uwe katika roho. Ukitaka mwelewe Bwana lazima uwe katika roho, maana Mungu wetu ni roho. Ukitaka ulielewe neno la Bwana lazima uwe katika roho, na ndio maana Yesu alisema neno langu ni roho Tena ni uzima. Biblia inasemaje? Bwana kamchukua Ezekieli katika roho ili amuonyeshe mambo ya rohoni. Rafiki yangu sikiliza, ili uelewe mambo ya rohoni, uelewe mambo ambayo yapo katika ulimwengu wa roho, unatakiwa kuwa katika roho. Na ndiyo maana Yesu kwa kulijua hili akasema, sitawacheni yatima, nitawatumieni Roho Mtakatifu atakayewaongoza na kuwatia kwenye kweli yote. Lakini si hivyo tu, neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu hutusaidia kujua mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu hufumbua hata mafumbo ya Mungu. Ukitaka uelewe makusudi makamilifu ya Mungu, unatakiwa kujaa Roho Mtakatifu, kutembea kwa Roho, kuishi kwa Roho. Rafiki yangu sikiliza, nia ya mwili siku zote ni mauti, lakini nia ya Roho Mtakatifu ni uzima ndani ya Kristo Yesu. Hutaweza kumwelewa Bwana kwa akili tu na kwa maarifa ya kibinadamu na kwa hekima ya kibinadamu. Maana Biblia inasemaje? Hekima ya kibinadamu, hekima ya dunia mbele za Mungu ni upumbavu. Maarifa ya dunia bila hekima ya Mungu mbele za Mungu ni upumbavu. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili ujue mapenzi ya Mungu. Biblia inasemaje? Ezekieli alipochukuliwa akapelekwa kwenye bonde. Rafiki yangu, Biblia inasemaje? Alipopelekwa kwenye bonde, Bwana akamwonyesha mifupa ya wanadamu, sio mifupa ya wanyama. Akamwonyesha mifupa ya wanadamu, yakiwepo mafuvu ya kichwa, ikiwepo mifupa katika mili ya watu, tena mifupa ya jeshi kubwa, mifupa ambayo imetapakaa kwenye bonde, mifupa ambayo imejaa kwenye bonde. Oh, rafiki yangu sikiliza, Mungu wa mbinguni anatoa mtihani kwa Ezekieli. Ezekieli yupo katika roho, anaonyeshwa mifupa ya watu wengi. Oh, watumishi wa Mungu sikieni, tukitaka tuone kama Mungu anavyoona, lazima tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, lazima tukubali kumsikiliza Bwana, lazima tukubali kuguswa na mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ni uwepo wa Bwana, mkono wa Mungu ni nguvu ya Mungu katikati ya maisha ya mtu. Hata niwaambie watu wa Mungu, ni muhimu sana kanisa la Mungu na watumishi wa Mungu kuongozwa na Bwana na kuguswa na kufunikwa na uwepo wa Mungu. Mungu leo hii anatafuta watumishi ambao atawatumia kwa viwango anavyotaka. Mungu leo anatafuta watumishi ambao watakuwa tayari kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Mungu leo anatafuta watumishi ambao watakuwa tayari kubeba uwepo wa Mungu. Rafiki yangu, Biblia inasemaje? Inasema kwamba Ezekieli akaongozwa na Roho wa Bwana kwenda kwenye bonde. Leo hii watumishi wako wapi ambao watakuwa tayari kumsikiliza Bwana akinena na maisha yao? Neno la Mungu linasemaje? Ezekieli alipofika kwenye lile bonde limejaa mifupa ya wanadamu, Biblia inasemaje? Yule Mungu akamuuliza swali akasema, e mwanadamu, je, mifupa hii inaweza ikaishi? Rafiki yangu sikiliza, Ezekieli nafikiri hakuweza kuelewa kwamba hii mifupa ni ya wanadamu wepi? Je, ni ya wana wa Israeli? Je, ni ya wenyeji wa Babeli? Rafiki yangu sikiliza, wakati huo huo katika macho ya nyama Ezekieli akiwaangalia Waisraeli anaona jeshi kubwa, watu waliovaa suti, watu waliovaa nguo za gharama, watu waliowanda. Rafiki yangu sikiliza, lakini macho ya Mungu, macho ya Roho, alipotazama akaona watu hawa wameharibika nafsi zao, wamekata tamaa, wapo nje na uwepo wa Bwana, wapo nje na ibada ya kweli, wapo nje na uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana kaona ni mifupa. Rafiki yangu sikiliza, siku ya leo ni siku ya kurejea mahali pako, ni siku ya kurejea kwenye kituo chako, ni siku ya kurejea kwenye eneo lako, katika jina la Yesu aliye hai. Yule Mungu ambaye alimtumia Ezekieli, yule Roho Mtakatifu.
Yupo leo kwa ajili yako, unakwenda kurejea kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka uweze kuelewa jambo hili. Ukichukuliwa kwenda utumwani, utumwani huko hakuna Mungu, utumwani huko hakuna baraka za Mungu, utumwani hakuna uwepo wa Mungu. Rejea leo kwenye uwepo wa Mungu, rejea leo kwenye nguvu za Roho Mtakatifu, rejea leo kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu. Biblia inasemaje? Mungu wa mbinguni akamwonyesha mifupa imejaa bonde zima. Mungu anamuuliza swali, rafiki yangu sikiliza, akamuuliza swali, ewe mwanadamu, mifupa yaweza kuishi? Kumbuka nimekwambia macho ya nyama ya Ezekieli yaliona jeshi kubwa limejaa watu, wanawake, wanaume, vijana na mabinti, lakini Mungu mbinguni alipotazama akaona mifupa, jeshi kubwa la wana wa Israeli akaona ni mifupa. Leo hii wapatikane wapi watumishi wa Mungu wa Kristo waliojaa Roho Mtakatifu, ambao Bwana ataweka macho yake katikati yao, ataweka macho yake ndani ya mioyo yao ili waweze kutazama kama Bwana anavyotazama. Nataka nikwambie rafiki, si ajabu leo ukaona kuna kumbi zimejaa watu wanaolitaja jina la Bwana, watu ambao leo hii tukiwatazama unakuta ile sura ya Kristo haionekani katika maisha yao. Wamejaa maneno matupu yasiyokuwa na matokeo, wamejaa maneno matupu yasiyobadilisha maisha yao. Mungu mbinguni anapotazama anaona watu hawa ni maiti waliokufa, na ndio maana Mungu alinena kwa kinywa cha Yeremia ile sura ya 2 na ule mstari wa 21 akasema, Israeli umegeukaje kuwa mzabibu mwitu, na nikupamba kuwa mzabibu mwema. Umegeukaje leo? Tanzania, sikiliza, unatakiwa kutazama kama Mungu anavyotazama. Watumishi wa Mungu, tutazame kama Bwana anavyotazama. Leo utakuta kumbi zimejaa watu, watu ni wengi wanamwita Bwana Bwana, maisha yao wamepelekwa utumwani, huduma zao zimekwenda utumwani, wanafanya mambo kwa hekima za kibinadamu, wanafanya mambo kwa akili, na ndio maana leo ukichunguza kwa makini unakuta uwepo wa Mungu unapotea kanisani, unakuta uwepo wa Mungu umeondoka hata kwa utumishi wa Mungu. Zimejaa siasa tu, yamejaa tu mambo ya mwili, hakuna ule uwepo wa Mungu, hakuna ile nguvu ya mguso, hakuna nguvu, hakuna nguvu inayofungua. Tatizo liko wapi? Watu wana macho tu ya kibinadamu. Mungu anasemaje? Akamwonyesha Ezekieli alipokuwa katika roho. Rafiki yangu sikiliza, kuna mahali Mungu anataka uweze kufika, uweze kuona kama Mungu anavyoona. Muombe Bwana afungue pazia kwenye ulimwengu wa roho, uweze kuona hali ya maisha yako, uweze kuona hali ya kundi, mahali ambapo Bwana amekuweka uweze kufanya kazi ya Mungu. Rafiki yangu, nataka nikwambie leo hii si kila kumbi ambazo zimejaa ibada, si kwamba watu hawa wanakwenda mbinguni. Nataka nikwambie kilichowafanya Israeli waonekane mifupa machoni pa Mungu, walimwasi Mungu, walitenda kinyume na mapenzi ya Bwana, na Mungu wa mbinguni akawaondoa kwenye mji wake mtakatifu. Na ndio maana unaposoma kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya 3, Bwana anapolionya kanisa la Sardi, Mungu anasemaje? Ninajua ya kuwa una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Bwana anatoa wito kwamba tengeneza maisha yako, yaimarishe matendo yako yanayotaka kufa. Kanisa la Mungu lazima litembee kwenye viwango vya nguvu za Mungu, litembee kwenye viwango vya uadilifu, litembee kwenye uwepo wa Mungu usiokuwa wa kawaida. Kanisa la Mungu ni nyumba ya makimbilio. Kanisa la Mungu ni nyumba ya uzima. Kanisa la Mungu ni mji wa makimbilio. Leo ulimwengu uliokata tamaa, watu waliochoka, wamechoshwa na dunia, wanapolitazama kanisa wamwone Mungu awezaye kubadilisha maisha yao. Lakini hali halisi ikoje? Leo hii ni shida. Kanisa la Bwana linageuka kuwa pango la wanyang'anyi. Kanisa la Bwana zimebaki taratibu tu na kanuni za kibinadamu. Watumishi wa Mungu, tumefika wapi? Tunamhitaji Mungu wa Ibrahimu na Isaka awezaye kurejesha, awezaye kuleta ufufuo, awezaye kuleta uzima. Tunamhitaji Mungu. Mungu Haijawahi kubadilika, ni wanadamu tu wanabadilika. Mungu yuko pale pale, yeye ni muumbaji. Neno la Mungu linasemaje? Bwana akamuuliza Ezekieli akasema, Ezekieli, je, mifupa hii unaweza kuishi? Ezekieli alipotazama akatafakari, akaona yeye kama mwanadamu hana uwezo wowote wa kuifanya mifupa iweze kuishi. Nasema kwako rafiki, huna uwezo wowote wa kurejea mahali ambapo Bwana alikuweka. Huna uwezo wowote wa kurejea mahali ambapo Mungu alikuweka. Unamhitaji Bwana, unahitaji mkono wa Bwana, unahitaji nguvu ya Mungu, na siku ya leo ni saa yako ya kurejea mahali pako, ni saa yako ya kurejea kwenye uwepo wa Mungu, ni saa yako ya kurejea kwenye baraka zako, ni saa yako ya kurejea kwenye afya tele, kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu anasemaje? Mwivi haji ili aibe, lakini mimi nalikuja ili kwamba wawe na uzima tele. Kumbuka msikilizaji wangu, hakuna mahali popote tumesoma katika neno la Mungu mahali ambapo Mungu aliwatazama Israeli kama mifupa walipokuwa kwenye nchi yao. Aliwaona mifupa wakiwa utumwani, walihamishwa, walikwenda kifungoni. Rafiki yangu sikiliza, hii ni saa yako ya kuweza kurejea. Inawezekana mama, ndoa yako imewekwa kifungoni, ni saa yako ya kuweza kurejea kifungoni. Hakuna raha hata siku zote, na ndio maana tumesoma kitabu cha Zaburi sura ile ya 137, neno linasemaje? Israeli wakiwa kando kando ya mito ya Babeli, Biblia inasemaje? Walilia wakatundika vinubi vyao juu ya miti yao. Uwepo wa kupiga vinubi ulipotea, upako wa kupiga vinubi ulipotea. Rafiki yangu sikia, leo tuna watu wangapi wanaihubiri Injili lakini hakuna uwepo wa Mungu? Ni maneno matupu. Taka nikwambia rafiki, neno la Bwana ni uzima na ufufuo. Neno la Bwana ni roho na uzima. Linapohubiriwa linaondoa watu katika maangamivu yao, linapohubiriwa linaondoa watu katika vifungo vyao. Na siku ya leo unaondolewa sasa kwenye vifungo vyako, unaondolewa sasa kwenye utumwa wako, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, unatolewa polipo. Kila mamlaka ambayo imekamata maisha yako, hiyo roho ya dunia iliyokamata maisha yako inakuachia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Rafiki yangu sikiliza, Biblia inasemaje kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 137, neno linasema wazi kwamba tulipoikumbuka Sayuni, tulipoikumbuka Sayuni ndipo tulipolia. O rafiki yangu, Bwana natamani leo ukumbuke ni wapi ulipoanguka. Bwana tamani leo ukumbuke ni wapi ulipowacha uwepo wa Mungu. Watumishi wenzangu, tukumbuke ni wapi uwepo wa Mungu ulipopotelea. Turudi sasa, turejee sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka nikwambie, kanisa linapopoteza uwepo wa Mungu, kinachobadili ni nini? Ni siasa na kanuni tu za kibinadamu. Na ndio maana leo tunapoona kanisa la Mungu ni kama lina wayawaya, lina yumba yumba. Shida iko wapi? Siasa zimeingia na siasa zinapata nafasi ikiwa uwepo wa Mungu umetawala. Oh, watumishi wenzangu, turejee sasa kwenye kituo ambacho Bwana ametuweka. Turejee sasa kwenye makusudi ya Mungu. Mungu wa mbinguni amelifanya kanisa kuwa nuru ya ulimwengu, amelifanya kanisa kuwa chumvi ya dunia. Watu wa dunia waliopigwa na dhambi waje kanisani wakutana Mwokozi wa ulimwengu. Lakini leo shida, ukienda duniani na kuingia kwa nyumba za ibada unakuta mambo yanafanana fanana. Shida iko wapi? Uwepo wa Mungu haupo. Tunahitaji uwepo wa Mungu. Nguvu za Bwana ziyaguse maisha yako, nguvu za Bwana ziuishe roho yako, nguvu za Bwana ziinue nafsi yako, nguvu za Bwana zikufanya upya. Rimaseke bokasaka, kwa jina la Yesu aliye hai. Tuache kuishi maisha ya dini. Dini ni hatari kubwa, ni hatari kubwa. Kanisa linapopoteza mwelekeo, lazima wapatikane watu ambao wanaweza wakakumbuka yale Mungu alifanya. Lazima turejeshe macho nyuma, tumtambue yule Roho Mtakatifu aliyetembea miaka 20 iliyopita hapa Tanzania. Leo hali ikoje? Mambo ya kawaida kawaida, mambo ya kanuni za kibinadamu yanasimama badala ya mambo ya rohoni.
Kitu kimepungua, na hicho kitu si kingine, ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapotawala maisha yetu, anapotawala ibada, tunamwona Mungu, rafiki yangu. Na ni saa yako rafiki ya kurejea kwa Bwana, ni saa yako rafiki ya kurejea kwenye uwepo wa Mungu, ni saa yako rafiki ya kurejea kwenye nguvu za Mungu, kwa jina la Yesu aliye hai. Na Bwana kuguse, na Bwana kuguse, na Bwana kuguse. Rejea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Msikilizaji wangu, Biblia inasemaje? Bwana akamuuliza Ezekiel akasema, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekiel akasema, no, mimi kwa uwezo wangu siwezi jambo lolote. Na ndio maana akasema, wajua wewe Bwana, maana yake wewe Mungu una uwezo mkubwa wa kufanya hii mifupa iweze kuishi. Neno la Mungu linasemaje? Bwana akampa maelekezo Ezekiel, akamwambia sasa, hebu sasa tabiri hii mifupa itokee nguvu sasa, ikusanyike pamoja hii mifupa. O rafiki yangu, neno linasemaje? Kukawa mshindo mkuu, ikawepo nguvu ya ajabu, ikawepo nguvu ya uumbaji. Taka niwaambie wa Tanzania, yule Mungu aliyeziumba mbingu na nchi bado leo anaumba. Hata kama maisha yako yamekuwa mifupa, bado Yesu anaumba. Hata kama utama yako imekuwa ni mifupa, bado Yesu anaumba. Hata kama afya yako imekuwa ni mifupa, bado Yesu anaumba. Hata kama huduma imekuwa ni mifupa, bado Yesu anaumba. Kwa jina la Yesu aliye hai. Na siku ya leo, pokea nguvu ya kuumba upya, pokea nguvu ya kufanya upya kwa jina la Yesu aliye hai. Mahali ulipo, upo mkono wa Mungu. Mahali ulipo, ipo nguvu ya Mungu. Pokea nguvu ya kuumba upya kwa jina la Yesu. Bwana kumbe, Bwana kumbe, Bwana kumbe, kwa jina la Yesu aliye hai. Rimasekebokasaka. Msikilizaji wangu, Biblia inasemaje? Bwana kamwambia jambo la pili Ezekieli. Mungu leo anatamani apate watumishi, apate wapendwa watakaosikia sauti ya Mungu. Hebu fikiria msikilizaji, kama singekuwepo mtu wa kuisikia sauti ya Mungu, kama singekuwepo mtu wenye macho ya kuona, nani ambaye angeona wakati taifa la Mungu limeharibika? Nani ambaye angesikia sauti ya Mungu? Leo Bwana anatafuta watumishi ambao masikio yao yamefunguliwa kuisikia sauti ya Bwana. Na ndio maana Yesu anasemaje? Anasema, kondoo wangu wataisikia sauti yangu, wala sauti za wageni na wataweza kusikia. Leo hali halisi ikoje? Leo hali halisi ikoje kwa kanisa la Bwana? Leo kwa nini siasa zinaingia kwa kanisa la Bwana? Siasa zinapoingia, ujue uwepo wa Bwana umekwisha kuondoka, ujue utukufu wa Bwana umekwisha kuondoka. Kanisa la Bwana, rejea mahali pako. Watumishi wa Bwana, rejeeni mahali penu. Acheni siasa. Siasa ni mauti, siasa ni kaburi inaloweza kuzika kanisa la Bwana. Rejeeni kwa jina la Yesu. Wacheni wanasiasa wafanye siasa zao, lakini watumishi wa Mungu, rejeeni mahali penu, sikeni yaliyo mema, tendeni mapenzi ya Bwana. Kanisa la Mungu, niwaambieni wa Tanzania, mahali tumefika, kama watatokea watu wenye macho ya kuweza kuona, kama wataonekana watu wenye masikio ya kuweza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu ambayo inasema na kanisa, hali ni mbaya mno. Umwili na ubinadamu umeingia kwa nyumba ya Mungu. Mungu wa mbinguni alimpata Ezekieli katikati ya njia ya utumwa, katikati ya giza. Ninaamini kabisa kwamba katika kizazi hiki Mungu wa mbinguni bado amejisazia watu ambao hawajapiga magoti kwa dunia, amejisazia watu ambao hawajaingiza siasa ndani ya mioyo yao. Leo hii ni hatari, siasa zinaingia kwenye madhabahu ya Mungu. Unaweza tunashinda kupata jawabu kwamba huyu Yesu namna gani? Oh, rafiki yangu, hii ni saa yako ya kurejea. Hali ni mbaya kuliko unavyoweza kuelewa. Mungu wa mbinguni leo anatafuta wanaume na wanawake ambao watamsikia Bwana anaponena nao, ili aweze kuwapa agizo, ili aweze kuwatuma wafanye matengenezo katikati ya kanisa la Bwana. Leo mambo yanaharibika. Shangaa makuhani wamekaa tu, wanatazama tu macho. Siasa zimeingia makuhani, wanapiga siasa, wameacha kweli ya Mungu, wameacha mapenzi ya Mungu. Hii ni hatari kubwa. Siasa zikiingia ndani ya nyumba ya Mungu, ninakuthibitishia utukufu wa Mungu utaondoka, uwepo wa Mungu utaondoka, zitabaki siasa.
Na waambieni watumishi wenzangu, watumishi wa Bwana, acheni siasa madhabahuni pa Bwana, shikeni neno la Bwana, shikeni mapenzi ya Mungu, muyafanye hayo. Masikio yetu yafunguliwe kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Siasa zikiingia ni hatari, kanisa la Mungu litabadilika, itakuwa dini, itakuwa shirika lisilokuwa na uzima. Na ndio maana leo mambo yanaharibika haribika, yanakwenda kwenda. Kwa jina la Yesu aliye hai, Bwana kurejeshe, Bwana kurejeshe, rejea mahali pako. Biblia inasemaje? Bwana akamwambia Ezekieli kwamba haitoshi, tabiri, utabirie upepo, upepo uweze kuja. Neno linasemaje? Ezekiel akatabiri. Nataka niwaambieni wa Tanzania, Mungu leo anatafuta watu ambao wana uwezo wa kusikia sauti ya Bwana, wana uwezo wa kuchukua hatua na kutenda sawasawa na Bwana anavyonena. Si watu ambao wanaishi tu mwilini, si watu ambao wanaoangalia maslahi yao. Leo ni shida, watu wanaangalia vitu vinavyoharibika. Nataka nikwambia rafiki yangu, fedha na magari, hivyo vitu vinaharibika. Nyumba nzuri na mashamba, hivyo vitu vinaharibika. Japo vina umuhimu, lakini vinaharibika. Kipaumbele chetu havipo kwenye vitu vinavyoharibika. Kipaumbele chetu ni kuyafanya mapenzi ya Bwana yaliyo makamilifu. Na ndio maana unaposoma kile kitabu cha Yohana ile sura ya 4, wanafunzi kina Petro na kina Yohana walipomkuta Yesu anaongea na mwanamke Msamaria, wakasema, Rabi, sasa inatosha. Rabi, chukua chakula ule. Yesu akasema, no, mimi chakula nilicho nacho ninyi hamwezi kukijua. Chakula changu ni yatende mapenzi ya Bwana, nikaifanye kazi, nikaimalize. Wako wapi watumishi leo kwenye kizazi hiki ambao njaa yao kubwa ni kuyafanya mapenzi ya Bwana? Leo wako wapi? Leo tunaona watu ambao wanachuchumilia magari, wanachuchumilia nyumba nzuri, wanachuchumilia mashamba makubwa. Sikiliza mtumishi wa Mungu, hayo mambo ni ya muhimu, lakini cha kwanza ni injili ya Kristo. Cha kwanza ni kufanya mapenzi ya Bwana, ni kuimaliza kazi ya Bwana ambayo Mungu amekutuma. Bwana akamwambia Ezekieli, utabiria upepo, upepo utatoka mashariki, utatoka magharibi, nao utakuja. Rafiki yangu sikia, nataka ninene nawe, nataka niseme na nafsi yako. Bwana alipoziumba mbingu na nchi, neno linasemaje? Alimuumba mwanadamu, akamuumba Adamu kwa udongo. Adamu alipoumbwa kwa udongo alikuwa kama sanamu, hakuweza kuelewa, hakuweza kunena, hakuweza kuomba, hakuweza kuongea. Rafiki yangu sikiliza, ile mifupa ni kweli mshindo mkubwa umetokea, lakini bado hakuna uzima, hakuna uzima pale. Ndivyo Adamu alivyokuwa, aliumbwa kwa udongo, alikuwa tu sanamu, hakuweza kufanya jambo lolote. Biblia inasemaje? Mungu alipoona kuna kitu cha muhimu kinachotakiwa kwa Adamu, Bwana akamkamata Adamu. Oh, rafiki yangu sikiliza, akaukamata ule udongo. Alipoukamata udongo wenye mfano wa mwanadamu, Mungu wa mbinguni, ili kwamba uzima uwepo kwa Adamu, akapulizia pumzi ya uhai. Rafiki yangu sikiliza, unahitaji pumzi ya uhai. Kiroho chako mama yangu hakiko sawasawa. Akitafuta mbea, wewe ni namba moja mtaani. Akitafuta muongo, na wewe upo, hauko sawasawa. Uko utumwani, upo kifungoni. Unahitaji pumzi ya Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Pumzi ya Bwana ni upepo wa Roho Mtakatifu, na huo upepo uvume siku ya leo ukukute hapo ulipo kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uhai mpya, pokea uzima mpya kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana kuguse, nguvu ya upepo wa Roho Mtakatifu ukukute hapo ulipo. Nguvu ya upepo wa Roho Mtakatifu uinue maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasemaje? Mungu wa mbinguni akamwambia Ezekieli, akasema, Ezekieli, tabiri upepo uweze kuja. Rafiki sikiliza, natabiri kwako kwa jina la Yesu aliye hai kwamba nguvu ya upepo wa Roho Mtakatifu inakuja kwako, inakugusa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Unaguswa sasa, unaguswa sasa katika jina la Yesu, unaguswa, unaguswa kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inakumba upya, hiyo nguvu inaleta afya, hiyo nguvu inafufua huduma yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo nguvu inafufua roho yako kwa jina la Yesu aliye hai. Fufuka sasa mahali ulipo, fufuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ufufuo, pokea La Yesu aliye hai. Msikilizaji, neno la Mungu linasemaje? Ezekieli sawasawa na neno la Bwana. Neno linasemaje? Nikatabiri kama nilivyoamuriwa. Leo watumishi wa Bwana ambao wapo kama Ezekieli wako wapi ambao watatabiri kama Bwana alivyowaambia? Leo hii sikiliza, leo hii kumejaa watu wanaongea maneno ambayo yanatoka ndani ya nafsi zao. Leo tuna watu ambao wanatabiri vitu ambavyo vinatoka kwenye akili zao. Shida iko wapi? Wameacha uwepo wa Mungu. Oh, uwepo wa Mungu umefarakana nao, na ndio maana Ezekieli anasema kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Mtumishi wa Mungu, omba sana mkono wa Bwana uwe juu yako, ili uisikie sauti ya Bwana, ili utii mapenzi ya Bwana, ili utende kama ulivyoamriwa. Kama mkono wa Bwana hautakuwa juu yako, rafiki yako ni ngumu, rafiki yangu ni ngumu, hutaweza kutenda kama Bwana anavyokuambia. Ezekieli akasemaje? Asema kwamba nikatabiri kama Bwana alivyoniamuru. Neno la Mungu linasemaje? Tazama, mifupa na pumzi ikaumbika upya, pumzi ikaingia. Oh, rafiki yangu, Biblia inasemaje? Bwana akasema bado tabiri mishipa iweze kuingia. Bwana Ezekieli akatabiri kama Bwana Mungu. Leo ana shida, anatafuta wanaume na wanawake watakavyotenda sawasawa na Bwana alivyowaamuru, watu ambao wataacha siasa chini. Unajua msikilizaji, unaweza usielewe kwa nini nasema siasa. Ninaposema siasa zimeingia madhabahuni, manake mifumo ya kisiasa iliyoko kwa wanasiasa leo iko madhabahuni. Hili ni tatizo, hili ni kaburi kwa kanisa la Mungu. Watumishi wa Mungu, ni saa ya kurejea, ni saa ya kurejea. Rejea mahali pako. Acha siasa kwa wenye siasa, shika neno la Bwana, timiza mapenzi ya Bwana, timiza kusudi la Bwana. Hicho ndicho ambacho Bwana ametuitia leo. Tuache siasa, watumishi wa Mungu, siasa tuachie wenye siasa. Acha kupiga siasa madhabahuni, hiyo ni hatari kubwa. Neno la Mungu linasemaje? Ezekieli akatabiri kama Bwana alivyomwelekeza. Mungu leo ana shida wa Tanzania, niwaambieni, anatafuta watu, ana shida na watu watakaosikia sauti na kutenda kama walivyoamuriwa, watu ambao watalihubiri neno la Mungu kama lilivyo, watu ambao watahubiri neno ambalo halijagoshiwa na hekima zao, halijagoshiwa na elimu zao. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo anapoongea na Wakorintho anawaambia kwamba mimi nilipokuja kwenu sikuwahubiri kwa maneno ambayo yamefundishwa kwa hekima za wanadamu, sikuwahubiri maneno ya kushawishi akili za watu, niliwahubiri neno katika nguvu na dalili za Roho Mtakatifu. Ndicho kitu ambacho Mungu leo anatafuta wanawake na wanaume, watu ambao watalihubiri neno katika nguvu na kwa dalili za Roho Mtakatifu, neno ambalo litaleta ufufuo mpya kwa kanisa ambalo leo linasinzia sinzia, kanisa ambalo linatembea kando kando ya jehanamu. Rejea kwa Bwana kwa jina la Yesu. Kanisa la Mungu rejeeni, kanisa la Mungu rejeeni, watumishi wa Mungu rejea mahali ambapo Bwana amekuweka. Ulianza vizuri kama mzabibu mwema uliopandwa shambani mwa Bwana. Kwa nini unamaliza vibaya kama mzabibu mwitu? Rejea kwa jina la Yesu. Ribosekebokasaka, rejeeni kanisa la Bwana, hali sio salama. Rejea, rejea, rejea kwa jina la Yesu. Kuna mahali Bwana alikuweka, kuna mwendo ulianza nao, lakini kwa nini umebadilika sasa? Nani aliyekuloga? Geuka leo kwa jina la Yesu aliye hai. Watumishi wa Bwana, hata niwaambieni, macho yetu yafunguliwe, fahamu zetu zifunguliwe, masikio yafunguliwe, tutende kama tulivyoamriwa na Bwana. Siasa ni kaburi ya kuzika kanisa. Siasa ni kaburi linaloweza kuzika uwepo wa Bwana katikati ya kanisa la Mungu. Biblia inasemaje? Ezekieli akatabiri kama alivyoamriwa, mishipa ikaja, nyama zikaumbika. Kuna watu ambao leo hii mnatembea, mnaishi maisha ya ajabu ajabu, huku mnaingia kwa nyumba za ibada. Wao, nataka nikwambia rafiki yangu, kwa mwendo huo usitarajie kuona uwepo wa Mungu. Kwa mwendo huo usitarajie kuziona nguvu za Mungu. Bwana Akurejeshe kwa jina la Yesu aliye hai, yule Mungu wa mbinguni aliyesababisha mifupa likawa jeshi kubwa, yule Bwana yupo leo kwa jina la Yesu aliye hai. Ile nguvu ya upepo, nguvu ya uzima ina uwezo leo wa kutengeneza maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Msikilizaji wangu, mahali popote ulipo, kila kitu kwako kinarejea kwa jina la Yesu aliye hai. Tengeneza maisha yako. Kuna mahali rafiki yangu umemwacha Bwana, umetembea peke yako. Kuna mahali rafiki yangu umeacha uwepo wa Bwana, umetembea kwenye kanuni na kawaida za wanadamu. Nataka nikuelekeze, hutaweza kuona uwepo wa Mungu, hutaweza kuona mguso wa Mungu. Leo inakuwaje? Leo inakuwaje? Wapendwa hawa hawa waliotakiwa kulibeba sanduku la Bwana la agano lilobeba uwepo wa Mungu, leo wameibeba dunia. Leo kanisa la Mungu limegeukaje kuwa dunia? Dunia imeingiaje? Leo hii wapatikane wapi wanawake ambao wataingia nyumbani mwa Bwana, watu ambao wataomboleza, watu ambao watalia ili kuzuia mauti ambayo inapanda madirishani, ili kuharibu mabinti waliopo ndani ya nyumba ya Mungu. Leo hii Bwana anawatafuta waaminifu, anawatafuta watu ambao watayachukua maagizo ya Bwana na kuyatenda kama yalivyo, watu wasiochanganya neno la Bwana na siasa, watu wasiochanganya neno la Bwana na maneno yaliyoelekezwa na wanadamu. Leo hii Bwana anatafuta watu kama Ezekieli, watumishi wa Mungu, watumishi wa Bwana. Muko wapi? Muko wapi? Shimarakasaka, Bwana anawatafuta leo, Bwana anawaita leo aweze kusikizisha sauti yake kwenu, aweze kusikizisha maneno yake kwenu, muweze kutenda kama Bwana anavyoamuru. Leo hii wako wapi? Leo hii wako wapi? Watu kama Ezekieli, watu watakaomsikia Roho wa Bwana akinena nao kwa ajili ya kanisa la Bwana. Biblia inasemaje? Mungu mbinguni anatafuta mtu mmoja. Msikilizaji wangu, wewe mtumishi wa Bwana, Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Hali ya kanisa si salama rafiki, hali ya kanisa si salama. Na wakati mwingine unaweza ukaiona salama kwa sababu unaangalia kwa macho ya nyama, lakini maombi yangu kwamba mkono wa Bwana ukuguse, Bwana kuchukue katika roho, uweze kuona hali ya kanisa la Bwana ilivyo leo. Leo hii inakuwaje? Siasa zinaingia madhabahuni pa Bwana. Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, ili Mungu wa mbinguni aliponye kanisa la Mungu, aiponye nchi yetu. Mungu anatafuta watu waaminifu watakaotenda kama wanavyoamriwa na Bwana, sawasawa na Ezekieli. Leo inakuwaje? Maneno ya kibinadamu yanaingia na kusimamishwa mahali pa neno la Mungu. Leo hali ni mbaya wa Tanzania. Geuka leo kwa jina la Yesu. Watumishi wa Mungu, tumwombe Bwana tuguse, tupokee mguso mpya kama Mungu alivyomgusa Ezekieli kwa mkono wake na kwa uwepo wake. Tuguswe na mkono wa Bwana tuweze kuona yatupasayo kutenda, tuweze kuona tulioamriwa na Bwana, ili kwamba tutende kama Bwana alivyotuamuru. Msikilizaji wangu, rejea kwa Bwana. Mama, binti yangu, sikiliza, umeibeba dunia huku naimba kwaya. Rejea kwa Bwana. Upo kifungoni wewe, uko Babeli wewe, rejea kwa Bwana. Wewe baba, sikiliza, una nyumba ya pili, rejea kwa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Leo tumejaa na washirika ambao wana wivu na masengenyo, wapo ndani ya nyumba za ibada. Sikiliza nikwambie, watu wa namna hiyo wapo kifungoni, wamefungwa, hawaelewi watokako na wala waendako. Rejea kwa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wa mbinguni anatamani kulirejesha kanisa kwenye uwepo wake, kulirejesha kanisa kwenye mito ya maji inayotiririka. Leo hii, kwa nini kanisa la Bwana linaishi jangwani? Unafikiri ni kama mtu ambaye ameweka kibanda jangwani, mahali pasipokuwa na maji, mahali penye ukame. Hali ni mbaya wa Tanzania. Rejea kwa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Rafiki yangu sikiliza, Yesu anasemaje? Anasema, aminiaminie mimi, kama maandiko yasemavyo, mito ya maji yaliyo hai Itatiririka. Kanisa la Mungu, rejea kwenye uwepo wa Bwana. Watumishi wa Bwana, turejee mahali ambapo Bwana alituweka. Acha kuweka kipaumbele magari, acha kuweka kipaumbele fedha, acha kuweka kipaumbele mashamba. Hayo yatakuja utakapoutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Hayo yatafuata, hayo yatakuja. Upako kwanza, Roho wa Bwana kwanza, uwepo wa Bwana kwanza, hayo yatakuja. Leo kwa nini dunia inaingia kwa nyumba ya Mungu? Leo kwa nini dhambi zimekaa, zimeweka maskani kwa nyumba ya Mungu, na watu ambao Bwana amewaheshimu na kuwaweka waweze kuona, leo hii hawaoni? Tatizo liko wapi? Nyumba ya Bwana imegeuka kuwa bonde la mifupa badala ya kuwa jeshi kubwa. Shida ni kwamba imeandikwa, kama ilivyo hali ya kuhani ndivyo itakavyokuwa hali ya watu wake. Watumishi wa Bwana, tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana, tunyenyekee chini ya uwepo wa Bwana tu. Kuna mahali hatuko sawasawa, kuna mahali kuna mambo hayajatimia, kuna mahali kuna mambo hatujatenda kama tulivyoamriwa. Leo hii tunyenyekee, turudi kwenye mikono ya Bwana. Hali siyo salama, hali ni mbaya. Tumwambie Bwana atuguse tena, tumwambie Bwana aturejeshe tena, tumwambie Bwana atufufue tena, tumwambie Bwana atuponye tena. Nataka nikwambie msikilizaji, ukikosa unyenyekevu ni hatari. Nataka nikwambie kuna watu ambao wanadhani kwamba wako salama wakati hakuna usalama. Mungu anatafuta watu wanyenyekevu watakaotambua mapungufu yao katika huduma zao, katika maisha yao. Hao ndio Bwana anaowatafuta, na ndio maana imeandikwa, mimi mtu huyo ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge mwenye roho iliyonyenyekea na kupondeka, yeye atetemekae anaposikia neno langu. Watanzania sikilizani, Yesu anarudi, Yesu anakuja. Nataka niwaambieni, acheni maisha hayo, geukeni sasa kwa Bwana, rejeni kwa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu anarudi. Imeandikwa, wasemapo amani na salama, ndipo uharibifu utakapowajia kwa ghafla. Na waambieni watu wa Mungu, unapoona leo giza linaingia kwa nyumba za ibada, unashangaa kanisa ambalo lilikuwa linategemewa Tanzania, unashangaa dunia inaingia, siasa zinaingia. Nataka niwaambieni, hatutakwenda mbinguni kwa tiketi ya uchungaji, hatwendi mbinguni kwa tiketi ya uaskofu, hatwendi mbinguni kwa tiketi ya utume na unabii. Tunakwenda mbinguni kwa sababu tumeyashika yote tuliyoamriwa na Bwana, tumeyatenda yote tuliyoamriwa na Bwana, namu kwa unyenyekevu mkubwa. Watumishi wa Mungu, turejee mahali petu, tulibebe sanduku la Bwana linalowakilisha uwepo wa Bwana, tutangulie mbele ya mto Yordani, tuyakanyage maji, uwepo wa Bwana ushuke, uachilie njia kwa watu wa Mungu, uachilie upenyo kwa watu wa Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Unarejea sasa, unarejea sasa, unarejea sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Ekeseterikasaka, unarejea kwa Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Uwepo wa Bwana ukurejeshe, mkono wa Bwana ukurejeshe katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu za Bwana zikurejeshe, zikufufue hapo ulipo kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, Tanzania, rejea kwa Bwana, rejea kwa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Sikia nikwambie, natamani niombe na wewe sasa. Bwana anataka alifanye kanisa lake kuwa jeshi kubwa. Bwana anataka alifanye kanisa lake kuwa jeshi kubwa litakalosimama kwenye makusudi ya Mungu, kanisa ambalo litamwakilisha Kristo hapa duniani. Mungu wa mbinguni, mtumishi wa Mungu anataka kufanye kuwa nguzo katika mji huu na katika taifa hili, lakini sharti urejee kwa Bwana. Leo Bwana anakuita. Kumbuka msikilizaji, hata Adamu alipoondoka kwenye uwepo wa Mungu, Mungu wa mbinguni alipofika kwenye kituo cha makutaniko akakuta Adamu hayupo, akamwita Adamu, uko wapi? Uko wapi mtumishi wa Mungu? Rejea mahali ambapo Bwana amekuweka. Rejea sasa, rejea sasa, Rejea, rejea. Kuna mahali uliwekwa, kuna mahali uliwekwa. Rejea sasa ukayatende matendo ya kwanza uliyoyatenda hapo mwanzo. Mungu wa mbinguni yuko tayari kufanya mambo ya ajabu. Kanisa la Mungu, kumbuka jinsi ulivyopokea. Rejea sasa kwa Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wa mbinguni anataka sasa kuleta uamsho usiokuwa wa kawaida kwa kanisa lake Tanzania. Rejeeni watu wa Mungu, rejeeni sasa. Haya ni majira ya Bwana ya kuweza kutembea kwa viwango vya ajabu katikati ya watu wake, lakini sharti turejee, sharti turejee, sharti turejee. Acha dunia, acha siasa, rejea kwa Bwana, rejea kwa Bwana. Kuna mahali Bwana alikuweka, lakini umetoroka, lakini umeondoka. Rejea mahali hapo. Mungu wa mbinguni yupo sasa, yupo ikasabokasaka, yupo, yupo sasa, yupo sasa, yuko tayari kukugusa na mkono wake. Yule Mungu wa mbinguni aliyemgusa Ezekieli kwa mkono wake, ule mkono wa Bwana ameunyosha kwako, mtumishi wa Bwana, ameunyosha kwako mpendwa. Rejea mahali pako, rejea mahali pako, rejea mahali pako. Kila kitu kirejee, kila kitu kirejee katika maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ribosheke bokasaka kwa jina la Yesu aliye hai. Na Bwana Mungu wa mbinguni atume upepo sasa, atume upepo sasa, upepo wa Roho Mtakatifu, upepo wa ufufuo, upepo wa uzima, ukugusa hapo ulipo, unagusa hapo ulipo, unagusa hapo ulipo kwa jina la Yesu. Unafanya upya, unafanya upya, unafanya upya kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Afya yako irejee, uchumi wako urejee, huduma yako irejee, maisha yako ya kiroho yaweze kurejea. Toka jangwani kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana kurejeshe, Bwana kurejeshe vifungo vya Babeli na vivunje sasa kwa jina la Yesu. Vifungo vya Babeli toka, magereza ya Babeli toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia sasa kanisa la Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Oh, msikilizaji wangu, natamani niombe na wewe Bwana, niombe na wewe. Umemwacha Yesu, wewe umeanguka, wewe upo kwa nyumba za ibada lakini umeanguka, dunia imekamata maisha yako, ni mwenye dhambi wewe, na mchungaji wako anajua, hajakwambia tu, anafahamu. Rejea kwa Bwana rafiki yangu. Uwepo wa Bwana umeondoka kwako kwa sababu ya dhambi hizo. Tubu sasa na Bwana kurumie. Nifuatishe maombi haya, sema: Bwana Yesu, ninarejea kwako, nimejiona jinsi nilivyo. Ee Bwana, unihurumie, unisamehe kwa maovu yote niliyokutenda. Asante Yesu kwa kuniona. Asante Yesu kwa kunihurumia. Kwa jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu, ninaitwa Pastor Yohana Msigala wa Mount Horeb International Christian Center. Tuko mkabala na chuo kile cha ufundi VETA, na hakika tumemwona Yesu anayeweza kung'oa tabia za kidunia, anayeweza kuondoa magonjwa, anayeweza kuondoa laana katika maisha ya watu. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yale alifanya leo anafanya kwa jina la Yesu. Lakini jambo la msingi, watumishi wa Mungu, turejee kwenye uwepo wa Bwana, tuache siasa, tuombe mkono wa Bwana tukuse, tubebe uwepo wa Mungu, tubebe sanduku la agano, tubebe nguvu za Mungu, ili uwepo wa Mungu utupe mwelekeo wa kule tunakokwenda, utupe mwelekeo wa yale yatupasayo kuweza kutenda. Msikilizaji unayetokea Mbalisi, Tunduma, Chunya, Makambako, Usangu, Kyela, Tukuyu, shukia kwenye vituo vifuatavyo. Shukia pale Kabwe, shukia pale Ilomba, panda bajaji za kwenda Machinjioni VETA. Ukifika pale Machinjioni madukani, mkono wako kushoto utalikuta bango limeandikwa Mount Horeb Christian Center. Kuna namba zangu za simu pale, fuata maelekezo ya lile bango, utafika kanisani. Lakini utakayeshukia pale CCM, waone waendesha bodaboda, waambie wakupeleke kwa mtumishi wa Mungu Pastor Msigala, watakuleta kwa maana wote wanafahamu, kwa kuwa wamekuwa wakileta makumi kwa mamia ya watu wanaomtaka Yesu pamoja na nguvu zake. Lakini msikilizaji, tunazo ibada siku ya Jumatano saa 10 mpaka saa 12 jioni. Tuna ibada siku ya Ijumaa saa 10 mpaka saa 12 jioni, na tuna ibada siku ya Jumapili saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Tumemwona Bwana akifungua watu waliofungwa, akiwaweka huru watu walioteswa. Msikilizaji, huna sababu ya kubaki nyumbani kwako ukiwa na mateso. Huna sababu ya kubaki nyumbani kwako ikiwa dhambi imekulemea. Njoo kwa Bwana na Bwana atakuweka huru. Lakini unayo sababu pia ya kunipigia simu kwa namba zifuatazo: 0755 11 50 27, 0755 11 50 27 au 0683 97 37 77, 0683 97 37 77 au 0712 66 26 29, 0712 66 26 29. Bwana kubariki, Bwana kukumbuke, na kuaga nikisema umerejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.